Kwa sababu final umefika BASATA, mmemaliza vipi yani?
I mean, mimi nishamaliza siku nyingi, lakini kama nilivyoeleza kwamba BASATA ni baraza letu la sanaa la suluhisho la taifa, so ni wajibu kufika BASATA na kueleza kama walezi wetu, lakini msimamo wangu ni ule ule, nishachana na hivyo vitu na I wish him all the best. Unajua kuna kauli wanasemaga utavuna ulichopanda na sio utavuna ulipopanda. Kuvuna ulipopanda ni kutaka kwa kuwa umeinvest pesa kwa msanii basi upate pesa kwa msanii. Kwa ni kuvuna ulipopanda, lakini kuvuna ulichopanda Mwenyezi Mungu anaweza kubless in so many ways kupitia muziki huo. Kwa hiyo sitaki nizungumze iwe kama malalamiko, vitu tushamalizana navyo, so kuja BASATA kwa ajili ya kuhandover vitu vingine, timu yangu ita handover, lakini pia BASATA kama walezi wetu walikuwa na haja ya kujiridhisha kwamba kila kitu kiko sawa, na kwa kuongezea tu, unajua binadamu yeyote at the end of the day we need a peace of mind. Unaweza ukashangaa unakuta mtu leo amesimama sehemu anajenga misikiti which is very good, anajenga makanisa which is very nice, asaidia watoto mayatima, anatoa misaada, asaidia wasiokuwa nacho which is very good, lakini behind sio kila mtu anayefanya hivyo. Mwingine anafanya kwa nafsi yake namwambia hivyo, kwa kutambua watu wana shida, lakini wengine wanafanya kwa guilt. Mtu anaona kama da, nishaumiza watu wengi sana huko nyuma, nishawazuia sana watu wengi huko nyuma. Kwa hiyo unajikuta baadaye unafanya vitu vingi extra ili uwe karibu na Mungu na upate hiyo peace of mind kwa sababu una feel guilt. Kwa hiyo mimi siamini kwenye kuumizana, siamini kwenye kukomoana. Just wanna do right. I'm trying my best to do right. Kusamehe hicho kiasi cha pesa ambacho kipo kwenye contract sio kwamba mimi ni tajiri sana na mabilioni ya pesa. A dream was wote tuweze ku make it kwa pamoja, lakini kama Mwenyezi Mungu hajapanga huko, mimi na mimi atani bless in so many ways. So he is my brother na alikuja hapa ku hand over na kuwasikiliza BASATA na BASATA asikilize msimamo wangu, lakini ni ule ule, tuna vitu vingi vya kufanya. Haisingependeza kuja hapa kama kushindana. I'm so happy leo nimekuja hapa kwa ajili ya ku hand over vitu vya mdogo wangu as a CEO wa kampuni na hamna kitu kingine cha ziada.